Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Kigoma kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka imewafikisha mahakamani katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kigoma watu sita kwa tuhuma za rushwa, wizi na uhujumu uchumi, ambapo wamelisababishia shirika la umeme nchini TANESCO hasara zaidi ya shilingi milioni 350.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Kigoma kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2021 tunawafikisha mahakamani watuhumiwa sita kwa tuhuma za rushwa, wizi, uhujumu uchumi na kulisababishia shirika la ugavi wa umeme nchini TANESCO mkoa wa Kigoma hasara ya shilingi milioni 354,033,320. Majina ya watuhumiwa hao ambao wote watafikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Kigoma leo ni hawa wafuatao: Bonaventura Masanja Salum, huyu ni mtunza store msaidizi. Engineer Christopher Challe, huyu ni mkuu wa idara ya mitambo. Kadamila Samson Ndanya, huyu ni fundi mchundo wa umeme. Thadeus Hassani Daraje, huyu ni afisa ugavi na usafirishaji wa mkoa. Watano ni Magaso Enoch Wajama, huyu ni afisa ugavi na usafirishaji wa mkoa. Wa sita ni Julius Francis Mdughu, huyu ni dereva. Uchunguzi wa TAKUKURU umebaini kwamba watuhumiwa hawa kwa pamoja wamehusika kutenda makosa ya rushwa na uhujumu uchumi yakiwemo yafuatayo: Kwanza, kutumia nyaraka zenye maelezo ya uongo kumdanganya mwajiri. Pili, ubadhirifu na ufujaji. Tatu, kula njama. Nne, wizi na tano, kulisababishia shirika hasara. Sambamba na kuwafikisha watuhumiwa hao sita mahakamani leo, uchunguzi huu wa TAKUKURU bado unaendelea kwa lengo la kubaini kiasi kingine cha fedha kilichohujumiwa ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya wale wote watakaothibitika kuhusika na hujuma hizo.
Jina langu naitwa Ali Dreams TZA. Hii ni ripoti ya Ayo TV Kigoma.